Asante. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na meza kuu, ninaomba mnaweza mkaketi.
Kwa uchaguzi mkuu huu, sisi wanachama tunapata fursa ya kuonyesha na kuthibitisha kile ambacho katiba yetu inakiita madaraka yetu ya mwanzo na ya mwisho katika kuamua hatima ya chama chetu pasipo kuingiliwa, kudanganywa au kughilibiwa na viongozi, watawala au wageni. Na hayo vile vile ni maneno ya katiba yetu ya chama. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, mojawapo ya madhumuni ya kisiasa ya chama chetu kwa mujibu wa katiba yetu ni kuendeleza na kudumisha demokrasia na kujenga utamaduni wa demokrasia katika jamii kwa kutambua haki za wengi katika maamuzi na pia kutambua haki za wachache zinasikilizwa, kuheshimiwa na kulindwa, sambamba na kukubali ushindani huru na wa haki na wa wazi katika uchaguzi. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, mimi ni mwanachama na nimekitumikia chama chetu katika ngazi mbalimbali muhimu na zenye dhamana kubwa kwa zaidi ya miaka 20. Nilianza utumishi wangu wa chama kama mkurugenzi wa Katiba, Sheria na Haki za Binadamu na baadaye nikawa mwanasheria mkuu wa chama. Aidha, kwa kifupi, nimewahi kuwa mwenyekiti wa kanda ya kati na tangu Disemba ya 2019 nimekuwa makamu mwenyekiti wa chama kwa upande wa Tanganyika. Zaidi ya hayo, kwa kupitia udhamini wa chama chetu, nimewahi kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vipindi viwili hadi utumishi wangu bungeni ulipokatishwa katika mazingira ya kikatili kufuatia jaribio la mauaji dhidi yangu la tarehe 7 Septemba 2017. Na kama mnavyofahamu, mwaka 2020 mlinipa heshima ya kuongoza mapambano ya chama chetu kama mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano katika uchaguzi mkuu wa mwaka huo. Ninapenda kuamini kwamba katika nafasi zote hizi utumishi wangu kwa chama chetu na kwa nchi yetu uliwapa ninyi wanachama na wananchi sababu kubwa ya kujivunia. Nje ya utumishi wangu kwa chama chetu, kama mnavyokumbuka, nimewahi kushikilia nafasi ya rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika kufuatia uchaguzi wa kihistoria wa Machi 2017 katika kilele cha utawala wa kidikteta wa Rais John Pombe Magufuli. Asanteni. Asanteni. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Naomba sherehe zetu tuzihifadhi kidogo. Kutakuwa na muda wa kusherehekea. Sasa tufanye kazi kwanza. Naomba nirudie tena niliyoyasema. Kwa sababu zote hizi, ninaamini na ninapenda kuamini kwamba ninyi wanachama wenzangu mnaamini kuwa nina sifa za kutosha za kugombea nafasi ya juu kabisa ya uongozi katika chama chetu, yaani nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa, kama sifa hizo zilivyoainishwa katika ibara ya 10.2 ya katiba ya chama chetu. Aidha, ninapenda kuwajulisheni rasmi kwamba nimeshawasilisha taarifa rasmi kwa katibu mkuu wa chama chetu ya kuondoa kusudio langu la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanganyika nililowasilisha tarehe 6 Agosti 2024. Badala yake, sasa nimewasilisha kwa katibu mkuu kusudio rasmi la kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa katika uchaguzi mkuu ujao. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, niruhusuni sasa nizungumze kidogo juu ya urithi wetu kama chama, juu ya urithi tulioupewa na wazee wetu. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, tangu mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 kumekuwa na majaribio mengi kutoka kwa baadhi ya wanachama na viongozi wa chama chetu ya kunishawishi kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu. Mara zote nimechukulia ushawishi huo kuwa ulikuwa na nia njema ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza na kuimarisha utamaduni wa kubadilisha uongozi na madaraka ya uongozi ndani ya chama chetu uliowekwa na viongozi wakuu waanzilishi wa chama chetu, yaani Mzee Edwin Isaac Mbilewi Mtei na marehemu Mzee Bob Nyanga Makani. Wazee wetu hawa walikuwa wasomi waliosomeshwa katika mila na desturi za kisiasa za Kiingereza. Bila shaka walikuwa wanafahamu na walizingatia funzo la kutong'ang'ania madaraka lililotolewa na Oliver Cromwell kwa wabunge wa Uingereza mwaka 1653 wakati wa vita kati ya wafuasi wa bunge na wafuasi wa mfalme Charles wa kwanza. Hilo funzo la kutong'ang'ania madaraka kwa maneno ya Oliver Cromwell lilikuwa hili. Oliver Cromwell alikuwa mwanamapinduzi wa miaka hiyo wa Uingereza. Aliwaambia hivi wabunge waliokuwa wameng'ang'ania kukaa bungeni bila uchaguzi. Alisema maneno yafuatayo: mmekaa hapa kwa muda mrefu sana kwa mazuri yoyote ambayo mmekuwa mkifanya. Ondokeni, nasema, ili tumalizane nanyi. Kwa jina la Mungu, nendeni zenu. Kwa sababu ya ufahamu wao wa historia hii, Mzee Mtei na Mzee Makani hawakutaka kukaa madarakani mpaka watakapolazimishwa kuondoka kwa aibu. Waliandaa utaratibu wa kuondoka madarakani kwa hiari yao na kwa kutumia taratibu za kikatiba. Kwa msiokuwa na kumbukumbu za urithi wa wazee wetu hawa, Mzee Mtei alitumikia wadhifa wake wa mwenyekiti wa chama taifa kwa kipindi kimoja tu cha miaka 5 na alistaafu uongozi mwaka 1998 akiwa na umri wa miaka 66. Kama ambavyo ameeleza katika kitabu cha historia ya maisha yake kutoka mchunga mbuzi hadi gavana, mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 95, huku akiwa na umri wa miaka 63, Mzee Mtei alitambua haja ya alichokiita damu changa na mpya, yaani waliokuwa wabunge wa Chadema ambao hawakuwa wajumbe wa kamati kuu, kuchukua dhamana ya uongozi wa chama. Hivyo alianzisha mchakato wa mabadiliko ya katiba ya chama ili kuwezesha damu changa hiyo kuwa wajumbe wa kamati kuu wa moja kwa moja. Na hivyo ndivyo ilivyotokea kwamba Mzee Bob Makani aliyekuwa katibu mkuu mwanzilishi wa Chadema alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama, huku makamu mwenyekiti akiwa Dr. Willibrod Slaa. Ni wangapi huwa tunafahamu kwamba Slaa alikuwa makamu mwenyekiti wa chama hiki? Narudia hiyo sehemu. Hivyo ndivyo ilivyotokea kwamba Mzee Bob Makani aliyekuwa katibu mkuu mwanzilishi wa Chadema alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama, huku makamu mwenyekiti akiwa Dr. Willibrod Slaa badala ya Mzee Brown Ngwilulupi, na katibu mkuu akiwa Dr. Aman Walid Kaburu akichukua nafasi ya Mzee Makani. Kwa upande wake, Mzee Bob Makani alishikilia madaraka ya mwenyekiti wa chama kwa kipindi kimoja vile vile hadi mwaka 2003 alipostaafu na nafasi yake kuchukuliwa na mwenyekiti wetu wa sasa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Nafasi ya katibu mkuu ilichukuliwa na Dr. Slaa, huku Dr. Kaburu akipandishwa cheo na kuwa makamu mwenyekiti. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, ni muhimu kusisitiza kwamba mabadiliko yote haya ya uongozi wa juu wa chama yalifanyika kwa njia ya uchaguzi kwa mujibu wa katiba ya chama. Haijatokea katika historia yote ya chama chetu kwamba uongozi wa juu wa chama chetu umetolewa kwa mwanachama yeyote kama zawadi au fadhila kutoka kwa kiongozi au viongozi walioko madarakani. Huu ndio urithi wa wazee wetu na waanzilishi wa chama chetu tunaopaswa kuuenzi na kuuendeleza. Kwa sababu hiyo, mwanachama wa Chadema au mtu mwingine yeyote anayeona ajabu au anayechukizwa au kukwazwa na uamuzi wangu wa kutangaza nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu atakuwa ama hajui au amesahau au hataki kuenzi na kuendeleza urithi tulioachiwa na wazee wetu Edwin Mtei na Bob Makani wa kuachiana madaraka ya uongozi ndani ya chama kwa njia ya chaguzi huru na wa haki. Naomba nirudie tena. Kwa sababu hiyo, mwanachama wa Chadema au mtu mwingine yeyote anayeona ajabu au anayechukizwa au kukwazwa na uamuzi wangu wa kutangaza nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu atakuwa ama hajui au amesahau au hataki kuenzi na kuendeleza urithi